Katika kipindi hiki, Ofisi ya TAKUKURU wilaya Mufindi ilifanya mikutano ya hadhara katika vijiji vitano vya kata ya Sadani, halmashauri ya wilaya ya Mufindi. Moja ya kero zilizoibuliwa katika mikutano hii ilikuwa ni mabomba ya mradi wa kusambaza maji kata ya Sadani kupasuka na maji kuvuja, hivyo kusababisha wananchi kukosa huduma ya maji. Ndugu waandishi wa habari, ufuatiliaji ulibaini kuwa kampuni ya MS Beja Business Enterprises ndio iliyotekeleza mradi wa maji Sadani Kihata katika kijiji cha Tambalang'ombe wenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 500 pesa za mfuko wa maji ya taifa, yaani National Water Fund. Ilibainika kwamba hadi Desemba 31, 2024 mkandarasi alishalipwa shilingi bilioni 1 na milioni 67 sawa na asilimia 71 na utekelezaji wa mradi huo ulikuwa umefikia asilimia 90. Katika ufuatiliaji wa pamoja kati ya TAKUKURU na Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA Mufindi, ilibainika kuwa ni kweli kuna upasukaji wa mabomba yaliyounganishwa kutoka bomba kuu kwenda kwa wateja wa majumbani. RUWASA ilieleza kuwa sampuli za mabomba hayo ziliwasilishwa maabara ambapo matokeo ya vipimo hivyo yalionyesha kuwa mabomba hayo yalikuwa na ubora unaotakiwa, hivyo na kuondoa shaka kuwa huenda mabomba hayo hayakuwa na ubora. Hata hivyo, ilibainika kwamba mabomba yaliyokuwa yanapasuka ni yale yaliyounganishwa kwa watumiaji wa majumbani, kazi ambayo haikufanywa na mkandarasi ambaye ni MS Beja Business Enterprises, bali alikuwa ni msimamizi wa mradi katika chombo cha watumiaji maji ngazi ya jamii, yani CBOs. Na kwa sababu ya kupasuka kwa mabomba hayo ilikuwa ni kwamba: moja, matumizi ya mabomba class B badala ya class C kama ilivyoelekezwa na mwongozo kutoka RUWASA. Baadhi ya wateja waliunganishiwa maji majumbani kwa kutumia mabomba yenye class B badala ya class C kama ilivyoelekezwa na mwongozo wa utekelezaji wa mradi huo kutoka RUWASA. Maazimio yaliyofikiwa kati ya TAKUKURU, RUWASA na viongozi wa serikali ya vijiji husika na wananchi hao ni kuwa wananchi wote wenye malalamiko kuhusu mabomba kupasuka na kumwaga maji waorodheshe majina yao katika uongozi wa serikali ya kijiji ili wataalamu wa RUWASA Mufindi waweze kufika kwenye maeneo hayo na kuchukua sampuli za mabomba, na iwapo itabainika kuwa ni yako chini ya kiwango, msimamizi wa mradi huo atachukuliwa hatua ikiwa ni pamoja na kuingia gharama ya kubadilisha mabomba hayo kwa gharama zake. Sababu ya pili ya mabomba kupasuka na maji kuvuja ilikuwa ni kwamba mabomba ya maji yaliyounganishwa kutoka njia kuu kwenda watumiaji majumbani kuwa na uvujaji ulisababishwa na viungo vya mabomba kutokazwa vizuri. Namba tatu ilikuwa ni idadi ndogo ya wateja. Ufuatiliaji pia umebaini kuwa hadi sasa kuna idadi ndogo ya wateja waliounganishwa maji majumbani kutoka vijiji hivyo vitatu. Changamoto zilizoibuliwa ni pamoja na gharama halisi za kuunganishwa huduma ya maji kutokuwa wazi na baadhi ya vitongoji kuwa mbali na bomba kuu la mradi. Changamoto hizi zimewachukua RUWASA kwa hatua zaidi ili wananchi wengi zaidi waweze kuunganishiwa huduma hii muhimu. Sababu ya nne ilikuwa ni ratiba ya maji. Ufuatiliaji ulibaini kuwa wananchi hao hawana taarifa kuhusu ratiba ya maji kama ilivyokuwa wananchi wengine wa vijijini. Wananchi hao huondoka asubuhi na mapema kwenda kwenye shughuli za kilimo na kurudi jioni. Hali hii husababisha msukumo mkubwa wa maji kwenye mtandao kwa kuwa hakuna watumiaji kwa kipindi hicho. Namba tano ilikuwa ni msukumo mkubwa unaotokana na mserereko wa maji. Ufuatiliaji ulibaini pia kuwa kuna uvujaji uliosababishwa na kupasuka kwa mabomba, hali iliyosababishwa na kutozingatiwa utaalamu wa kudhibiti normal pressure. Hivyo RUWASA Mufindi inakamilisha uhakiki wa ubora wa mabomba yote ya wananchi na baada ya hapo itafanyika tathmini ili kuweza kuja na mpango wa kujenga break pressure tank ili kudhibiti msukumo wa maji kutoka tenki la kuhifadhia maji iliyoko mlimani kwenda kwa watumiaji majumbani walioko ukanda wa chini. TAKUKURU inaendelea kufuatilia maendeleo ya utekelezaji wa mradi huo ili kuhakikisha thamani ya fedha iliyotumika kutekeleza mradi huo inapatikana na wananchi wanapata huduma ya maji kama ilivyokusudiwa.